Hutaki mchezo eh?
Kwa nini sasa tena?
Mwaka mpya umeanza na mambo mengi, sio?
Nashukuru Mungu lakini.
Hebu tuelezee mwaka mpya umeanzaje? Unajua sasa hatujaonana tokea January. Sasa lazima nikuulize vipi ulivuka vizuri?
Nilivuka vizuri Cynthia, lakini unajua nimetamani kupunguza but imeshindikana.
Eh, eh. Ah, ni wewe mwenyewe hutaki kupunguza.
Last year, ngoja Cynthia. Last year unajua nimekuwa na gigs mob sana kwa neema ya Mungu na vitu mingi sana.
Eh, eh. Eh. Kwa neema ya Mungu kweli. Sasa pesa zikawa nyingi.
Kumbuka
Eh.
yawa kendo.
Ukiambiwa mambo ya pesa hamtaki kabisa.
No. Hapana Cynthia, si unajua mimi nafanyanga charity.
Najua, najua.
Nimeenda Turkana, nimeenda Lodwar.
Ah, umeenda kufanya charity Turkana last year.
Hiyo tu last year.
Congratulations.
Hiyo the same same last year ndio nime launch kitabu yangu.
Eh, kitabu yako ehe.
Hiyo the same same year ndio nimeita Dr. Christine Otieno yawa.
Kwani wewe ulifanya PhD ama ni dokta vipi? Eh.
Ilikuwa honorary award. Kulingana na zile vitu nafanya. So, naangalia.
Lakini
Sisi nimekuambia sasa nimetoka wapi?
yani sisi wengine tukipiga kitabu nyinyi mnapatiwa honorary award. Sisi wengine tukipiga kitabu yani.
Sasa ndio sababu nakwambia kuna Kijaluo inasema kikikony ng'uono wuoyo.
Eh. Ndio nini hiyo?
And I told you earlier, mi Kiswahili si mdomo yangu.
Yako.
Sasa usisaidie neema kuongea.
Kuongea, wacha neema iongee.
Neema yes, na neema ikiongea ndio utastukia we mtu wa class 2 na unakuwa doctor.
Ni kweli. Eh. Eh.
Sasa hivi nimekuambia nimetoka wapi?
Umetoka kwa wamamazi.
Wapi? Wapi?
Kwa benki fulani usitaje maana yake haijalipa pesa.
Oh.
Ukitaja tu hapa itakuwa sasa ni commercial.
Yeah. Si ndio wacha kunikatisia hivyo sasa.
Ni ukweli. Sasa utaje tu benki. Unatoka kwa benki fulani.
Yawa, hiyo ni kali.
Unajua haijalipa bwana kutangazwa hewani. Kingelipa mimi sina shida.
Hiyo ni kutangaza.
Ni kutangaza, ukitaja tu unaona ukitaja brand fulani na iko hewani, hiyo umeipatia airtime ya bure.
Okay. Anyway, nasema nashukuru Mungu kwa ajili ya neema na fadhili zake.
Yes, yes. Kweli.
Nimekuwa nikienda hata mahali zingine sijui kama naweza kufika, lakini kwa neema ya Mungu najikuta niko hapo.
Wakufika kweli Christine? Umefika.
Last year nimeenda sana.
Mhm.
This year nimejaribu kupungua lakini nimekataa.
Sasa unajua unaniambia last year ulienda mpaka Turkana, umenishangaza.
Na the same same last year nimeenda South Africa ukikumbuka.
Ulienda mpaka huko? Kweli uliniambia.
Bado tu kwa neema tu ya Mungu tu.
Ulipanda ndege yani.
Ati kupanda ndege.
Siku yani najua ulipanda ndege lakini ulipanda ndege ukaenda nje ya Kenya yani.
Sinti, sinti. Sasa
Ulipanda ndege ukaenda nje ya Kenya.
nashukuru Mungu kwa neema ya Mungu.
Ni neema, ni neema. Nini?
Sio mara ya kwanza Sinti, nimeenda Poland, nimeenda Egypt.
Najua Egypt.
Kwa neema tu hii tu ya Mungu tu.
Sasa labda kuna yule mtu anajiuliza pale nje, huwa unaenda kufanya nini ukienda sasa hapo vile ulienda Afrika Kusini, Poland na mataifa mengine tu, huwa unaenda kufanya nini ile?
Naenda tu kuimba
Kuimba. Ini ni kuimba.
Na kuongea inspiration kama sasa hivi na hii nini yangu, story yangu ya Christine mahali imetokea na venye Mungu amepea tu neema tu hiyo.
Kuinspire, vile nimekuambia. Umetokea ya.
Kuna watu wengine wanataka tu wajue tu kuna hayo tu mtu ambaye anajisikia yako chini na hajiwezi.
Mhm.
Na anaona kama hiyo ndio mwisho yake.
Yes.
Na kuja kumwambia hapana, si mwisho yako. Kunaye Mungu aliye juu ambaye anaona watu wake.
Mhm. Yes.
Anaweza kukuinua tu mdogo mdogo, bora uamini kwa Mungu na ujitume. Usikae tu nde, ujitume. Hata kama ni biashara ndio unafanya.
Ujitume. Yes.
Usidharau. Mimi nilianza na kuuza omena
Umeenda ukiwa nyumbani kule.
nikiwa nyumbani. Pole pole tu Mungu atajidhihirisha. Mungu anasema atabariki kazi ya mkono yako.
Mikono yako ya.
So usikae tu, na ukiwa ndani ya Mungu ukiendelea na hiyo chenye unafanya, Mungu anakuweka tu, unastukia tu uko mahali hata wewe mwenyewe hujielewi.
Unafanya Na ni ukweli.
Kama mimi hapa.
Sasa Christine, hebu tukianza nyuma kidogo, maisha hayakuwa mazuri kule nyumbani.
Kabisa.
Ulipitia mateso mengi.
Yawa.
Ehe.
Mimi nilikuwa nakula chumvi na ugali, ndimu na ugali. Yaani singevaa nguo ya maana Cynthia.
Ehe. Mpaka ulikuwa ukiona watoto wakivaa unashangaa.
Nashangaa. By the way, mimi hata viatu nilikuwa naona watu wamevaa viatu, alafu narogota, unajua slippers,
Yeah. Unashangaa. Na zile zimekatika.
kamba ya slippers unaiona? Alafu narogota sole ya zamani, sole, shoe sole, na kuanga sharp, ilikuwa sharpshooters hivi.
Alama, sharpshooter, ehe.
Nachukua kisu ya nyanyangu, natoa nayo hiyo nyama ya juu, alafu natoboa hapo mbele na hapa kando kando.
Mhm. Ai. Ndio nekaze kanda.
Nitengeneze kanda naongeza na kuweka na nini na kufunga na sisal.
Eh. Eh.
Ili tu ikae gumu.
Eh.
Sasa hii mimi hiyo nishapata viatu navaa.
Ndio kusudi sasa uingize mguu wako pale.
Imagine. Na by the way, Cynthia venye unaniona, singevaa viatu for a long time by the way, hata nikifika class 6.
Eh. Kwa nini?
Singe, juu mguu yangu ilikuwa usipovaa viatu sana, mguu inapanuka.
Eh. Eh. Kweli vidole vinaenda hivi kweli.
Sasa huwezi kuingia kwa jameni, kupata kiatu ambacho kinanitosha ingekuwa ngumu sana.
Naelewa, naelewa. Eh. Eh.
Juu
Maana vidole vimekuwa pana.
imekuwa hapana juu sikuwa navaa viatu.
Eh. Navaa viatu, yes.
Unaona?
Eh.
Sasa imenisumbua tu for a long time, lakini Mungu naye ni nani?
Eh. Kwa hivyo yani.